Nini Kiki?
Eh?
Hivi nini?
Hivi ni kwamba sasa hivi ukichenji shilingi 10,000 chenji hairudi.
Mm. Mm. Ah, inategemea unanunua nini.
Yaani ukisha sasa, yani kwa mfano kama ndani ya masaa mawili matatu hiyo 10,000 hauna tena.
Eh. Ah, masaa mawili mengi sana.
Eh.
Mengi sana yani. Kama umeamua tu, kwa sababu unajua wakati tupo wadogo dogo, ukipoa buku unaona ukilichange unaona kabisa hii ngoma imeisha hii.
Yeah. Mm.
Sasa hivi ndio iko kwenye 10.
Yes.
10 ukichange yani hiyo biashara imeisha.
Ishakata hiyo.
Sijui ni kwa nini, lakini inategemea pia na manunuzi Kiki.
Halo, labda kama
Sababu kama unanunua vya buku buku si 10.
we lakini haikai.
Abaki kichanganyio.
Bonda leo bwana, wakati umefika. Kuna ndugu yangu mmoja hivi tukawa napiga naye story hapo nje.
Yeah.
Ndugu yangu Mudi Dereva, tukawa napiga story kuhusiana na vile ambavyo wewe umevaa.
Yeah.
Akaniambia hivi hivi Bonda hivi alivyovaa kwenye upande wa fashion vipi?
Yeah, ndio.
Amevaa t-shirt na shati inakuaje? Nikasema hii inakuwa ina ubaya sana, lakini Bonda pia naona amezingatia hii t-shirt yake ina maandishi, lakini shati aloivaa haina mambo mengi.
Ndio.
Si umenielewa?
Afu inafanana na maandishi ya ndani.
Yes, inafanana. Plus kiatu.
Mguuni. Si umeelewa?
Oya we.
Mambo alituharibu mwanetu mmoja anaitwa Snoop Dogg.
Da.
Anakula madog dog.
Madog dog, yes. Da, sema unajua hiyo ni nguo ambayo ilikuwa kwenye trend sana, madog dog. Na nahisi kama hajawahi kutoka kwenye trend mpaka leo hii.
Sana sana.
Yaani ukivaa hivyo bado unaonekana ni mtu ambaye unajua sana fashion.
Yeah, true that. Yes, sema inategemea. Unajua saizi kilichotokea Kiki, wale wanetu wale wazee wa photocopy ndo zimekuwa nyingi sana.
Mm. Yeah.
Ndio maana baadhi yetu sisi sometimes unaingia zako machinga unachezesha kama hivi.
Mm. Mm. Yeah.
Unachukua zako yale ambayo wameshachukua wazungu wameshinayo, sasa ndio.
Na bado mapya unaendelea nayo, unaendeleza game tu.
Ndio hivyo hivyo. Ndio hivyo hivyo ndugu. Nasema hivi.
Walipoishia ndo hapo hapo.
Ndio hivyo hivyo.
Hivyo hivyo. So wakati tunapiga story na Mudi bwana, Mudi akaniambia hebu leo ukifika kwenye swala la fashion pale, hem tuambie baadhi ya madhambi ambayo watu wanayafanya kwenye upande wa fashion. Kwamba ukivaa hiki na hiki kinakuwa hakitakiwi.
We, umeona kachumbari?
Mm.
Kuna wanangu mwingine yani anatokea hivi mpaka unasema nyanya zinukia hapa nyanya.
Si umeelewa?
Kiukweli Kiki, wengi wetu tuna tena hii unajua inaweza ikawa kabisa yani kutoka kwenye moyo.
Mm.
Yani tunahisi tunavijua baadhi ya vitu alafu kumbe tunapuyanga.
Yeah. Yeah.
Yani hiyo ni mbaya sana. Na ndio maana
Au kuna ile mtu anasema si ni mimi tu.
si ni mimi tu, lakini kumbe inakutoa.
Mm.
Sometimes unajua mtu anakuangalia mara moja tu afa anakupa daftari lako yani yote kwamba kumbe ndo alivyo, lakini kumbe hivyo. Na ndio maana sasa hivi mimi natumia sana sana mitandao ili kuendelea kujifunza vitu vingi.
Mm.
Yani hata kwenye engo ya mavazi hiyo mimi nazama pale, unaangalia tu.
Yeah. Kabisa.
Yani usiamini sana kwenye hicho ambacho wewe unakiamini sana, hasa kwenye upande wa kutoka muonekano, anayekuona wa nje. Una kioo cha jicho moja.
Hapo sasa.
Usimwige bonda wewe.
Na sometimes mtu anaweza akakuangalia alafu akakurank 0 yani. Akasema huyu katika 100 nampa 0.
Da.
Sijaelewa alichokifanya ama alichovaa. Si unanielewa?
Hivi anatakiwa kike aelewe ni nani? Mbona mnatuchanganya hapa?
Yani unatakiwa kuvaa vizuri ili watu waelewe.
Je, kama mimi nimetoka nimeona nimevaa vizuri,
Sasa hutakiwi kuona wewe.
sina mke, sina majirani,
Kwa sababu pia kuvaa bonda, ngoja nikwambie, kuvaa bonda unavaa ni wewe.
kioo kimepasuka.
Ndio maana umeongea kauli kubwa sana kusema kwamba unafuatilia pia watu wengine wanavaa nini.
Yes.
Hiyo ni kitu cha msingi sana.
Kiukweli. Ndio. Tunaishi kwa kujifunza Kiki bwana.
Yani there's no way wewe unatoka toka tu, ujifunzi, ufuatilie vitu afu unajifanya upo kwenye mambo ya fashion. Kwamba unajua wewe ndio umevaa vizuri sana.
Amna sasa kuna wanetu wale.
Wacha nikupe makosa matano ambayo mara nyingi sana wanawake kwa wanaume tumekuwa tunafanya kwenye upande wa fashion.
Sasa wanawake, sasa wanawake.
Hakuna, hii iko kwa both, kwa watu wote. Ya kwanza ni kutoweka nywele zako safi, namaanisha kwenye kushave ama kuzisuka kwa upande wa mwanamke. Kama hautataka kwenda kuzisuka basi make sure nywele zako unaziweka zikiwa safi. Alafu hii bwana hii juzi kati tu hapo. So unajua ka weekend hapo kalikopita.
Ndio, ndio.
Tumekaa zetu sehemu na nini. Sasa kuna jamaa ambaye mimi na yeye tulikuwa tumekaa kama yani niseme ni meza moja ila viti tofauti. So unajua leo umefika sehemu ukuta mtu kakaa mmoja unasema ngoja na mimi nikae hapo hapo. Kwa jamaa akaja akakaa pale. Baadaye tena kuna dada mwingine akaa amekuja akaomba, jamani naweza nikawa join, tukamwambia karibu, akakaa. Sasa yule dada naona yule kaka akaa kama anaanza kumcrush.
Wewe kila
Anaanza kumuelewa hivi dada.
okay. Ndio.
Sasa dada akavaa bonge moja ya wigi na nini, yani anaonekana mtu fulani smart. Lakini jamaa ila akimsogelea hivi akiongea naye, kaka alikuwa akirudi kwa tabu sana.
Unaona kabisa mbona kama kuna livasi fulani hivi.
Yani
Hujamwambia konda agonge wala nini, unarudi tu mwenyewe kwamba hapa mimi natoa.
Yeah, sasa mimi nikaa sijaelewa kwamba huyu kaka mbona kama kuna kasintofahamu fulani ambako sikaelewi kuna shida gani?
Something else.
Sasa baadaye dada pia alipokuja kunisogea kwa sababu alikuwa anatoka anaenda toilet.
Oho!
Unajua ile naomba nilindie mkoba wangu.
Asante, lazima tuiname.
Sasa aje nikasema aise.
Basi.
Asante.
Ilikuwa noma sana. Sasa nikasema okay, hili swala la nywele pia watu wengine waga wanasahau sana.
Ah, Kiki.
It's either kwa mwanamke kuosha hilo hilo wigi lako ambalo uko nalo ndani.
Ah.
Unaweza kujiuliza sasa hivi hilo wigi toka umenunua ushawahi kuliosha?
Ah.
Au nywele yako tu ya kichwani OG ambayo uko nayo mara ya mwisho umeiosha lini? Kwa hiyo hicho pia ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana tunajisahau.
Alafu tunavumilia, sisi tunavumilia nyie, unajua tunavumilia nyie.
Na zinatoa harufu kweli nywele.
Na sisi tunavumilia, mimi nakwambieni nyie, tumekaa katika maeneo huko Everesting.
Kwa upande pia wa wanaume, na wewe pia unatakiwa kushave hizo nywele zako.
Haya.
Kama upo na afro basi make sure unazichana vizuri.
Ah.
Ndevu zako hebu zipake mafuta zing'ae basi. Kama umeamua kufuga hebu fuga kweli zikae sawa.
Oh! Ting, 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 ting.
Wewe si umeamua kuwa Bin Laden, ziweke hizo ndevu zako zikae fresh. Lakini pia kitu kingine ambacho watu wengi sana tumekuwa tunakosea, hii nitasema hasa kwa upande wa wanaume.
Ah, Kiki hapo ndo unapoharibu. Umetuambia vitu viliko boss tena mara mara wanaume wamefanya nini?
Sijasema kwamba wanawake hawafanyi, wanafanya, ila hasa wanaume, kwa sababu hii inahusiana na mwanaume kutofunga kamba za kiatu au kufunga ovyo kamba za kiatu.
Ah.
Kamba za viatu bwana zina style nyingi sana za kuweza kuzifunga. Sasa unakuta mtu mwingine hafungi kamba ya kiatu. Sasa ubaya zaidi, juu amevaa vizuri tu, kavaa zake official fresh, au kama ni casual amevaa casual yake fresh, lakini huku chini viatu eti anaburuza.
Ah, sasa anaburuza vipi Kiki? Ukiona hivyo ujue kimefunguka tu.
Kaka, be smart.
Sasa hivi Kiki kwani hivi kwani yani kabisa kabisa ni mimi nimevaa vizuri alafu kamba zangu zimefunguka nitaendelea kutembea hivyo hivyo.
Ndio hivyo sasa, wapo watu wanafanya hivyo. Au mtu ajali kabisa, yani anaona mbona mimi si nishavaa.
Ah, ukiona hivyo hajaona Kiki hapo una mawazo mengi.
No. Mpaka kaka, mpaka unatoa na kiatu unakanyagia hivi ndani ya msocks. Wewe ukitaka uelewe bonda anachokisema, siku huwa unapanda daladala, uwe stand ya daladala, alafu uangalie wale watu ambao wametoka maofisini namna walivyokanyagia viatu. Yaani mtu juu kavaa zake fresh, kachomekea safi.
Ukiona hivyo kiatu kakichoka hicho kiatu cha mwisho mwisho.
Tupa, uza, gawa, badilisha hivyo viatu vyako ambavyo unahisi vinakubana ndani kwako.
Lakini Kiki, hayo mambo si unaonaga jioni, yani muda tayari muda wote umeshaisha jioni tunarudi nyumbani Kiki.
Kwa nini ukanyagie kiatu kaka? Na ubaya ni kwamba, narudia tena, wanawake sisi tuna notice kila kitu.
Oho!
Wewe mtu viatu vyake tu mwenyewe kashindwa kufunga, wewe je atakuweza?
Anakufunga vizuri tu.
Kitu kingine pia ambacho watu wengi sana wamekuwa wanakosea, ni hii style ambayo Bonda leo ameivaa.
Yeah.
Bonda umevaa dogi dogi then ndani umevaa t-shirt. Sasa watu wengi huwa wanakosea kuvaa shati mbili kwa wakati mmoja. Wewe umevaa shati moja na t-shirt.
Ah, okay.
Sasa unakutana na mtu kavaa shati juu ya shati.
Yes.
Kama
Ah, Kiki baridi, nimekumbuka sasa hivi kuna baridi. Kiki baridi. Baridi sasa hivi.
No. Kuna siku niliwahi kukwambia kwamba tena ni juzi tu tulikuwa tunapiga hii show hapa, nikakwambia hivi, nguo ya ndani utakayoivaa make sure iendane na ya nje. Kwa mfano kama hivyo wewe hapo ulivyovaa, umevaa t-shirt, umevaa shirt, juu ukija kupiga jacket unaweza ukafunga hiyo shati hapo. Si umeelewa? Haya, mtu kavaa shati, kavaa tena shati juu, aje tena apige jacket.
Ah, okay. Sasa Kiki si baridi Kiki.
Kwa sababu gani? Ile shati ina kola kaka. Yaani wewe unavaa shati na shati, kola juu ya kola hivi kweli?
Lakini Kiki nyewe huko kote mnaangalia nini?
Na tunaangalia kaka. So haya ni baadhi tu ya madhambi ya fashion ambayo watu wengi sana wamekuwa wanafanya.
Hey, hey.
Kama utahitaji kuvaa hii dogi dogi kwa nje, make sure ndani hauvai shati, vaa t-shirt. Iwe na mikono mirefu ama iwe na mikono mifupi, wewe vaa hivyo, lakini usivae kitu ambacho kina kola, kwa sababu hiyo shati ya nje ulioivaa tayari ina kola. So kuonekana wewe umevaa kola mbili, ndugu yangu, tunakuona kama wewe ni mtu fulani hivi ambaye kidogo kwenye swala la fashion unakuwa umetukosea.
Okay.
Lakini pia kitu kingine ambacho watu wengi sana watu tunakosea hasa kwa upande wa wanawake ni kutembea bila kitambaa ama kitu chochote kile ambacho kitafanya uendelee kuonekana msafi wakati wote, maybe tissue au kitu chochote kile, sio? Umenielewa? Lakini pia hapa mara nyingi wakati tunaongeza kwamba usisahau kubeba mafuta, hasa kwa upande wa mwanamke.
Ah.
Mwanaume kutembea na mafuta mara nyingi watu wanasemaga sijui mwanamume unaanza kuonekana sijui mtu aina fulani, tabia za kidada na nini. Kwa upande wa wanawake tunasema usisahau mafuta, kwa sababu unaweza ukanawa mikono and then ukatumia lotion yako kujipaka kama mafuta yote ya mgando. Unaweza ukatembea alafu ukanawa ama ukafuta sana vumbi kwenye miguu yako alafu ukawa umepauka.
Bas.
So ukiwa na mafuta inakuwa inakusaidia. Mimi nafu nashangaa si kwa nini kwa upande wa wanaume kupauka miguu yenyewe mnaona dili.
Ah, wewe Kiki wewe inakuhusu nini Kiki?
Eti mwanaume hapaki mafuta miguuni.
Kiki miguuni unatafuta nini Kiki?
Be smart, paka mafuta miguuni, ng'aa fresh.
Sasa ili itokee nini? Ilitokee nini miguuni?
Nyie mnaotusikiliza sasa hivi, hebu jiangalie miguu yako hapo.
Wewe unataka sisi mpaka Kiki mafuta ili itusaidie nini?
Jiangalie miguu mwanangu.
Yaani miguuni unapakaje mafuta?
Ng'aa.
Labda kama mtu kavaa pensi Kiki.
Sasa kuna mtu mwingine kavaa suruali, lakini sasa muangalie hii aina hapa, muangalie hata kwenye vidole. Ama huu mguu unaonekana tu chini hapa.
Lakini Kiki wewe huko unatafuta nini?
Daise. Vitu vinaonekana, sio kutafuta.
Kinaonekana, that's why tunaongea. Kwa hiyo usisahau ndugu yangu, paka mafuta, achana hiyo dhana ya kusema kwamba mwanaume hapaki mafuta miguuni.
Sisi bado tunapaka mafuta usoni, tunapaka mafuta mikononi, tunapita zetu hivi. Nywele tukiona hivi una chova chova vimaji unafanya ch, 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 zigo umeisha.
Kitu kingine cha mwisho ambacho mara nyingi pia hapa waga tunakiongelea sana ni swala la kumix brands. Yaani kwamba unavaa Gucci juu ya Prada, Prada juu ya Louis V pamoja na vitu vingine.
Yeah. Yes. Louis V juu ya Reebok na mambo mengine.
So make sure bwana, kama utaamua kuvaa nguo ambazo ni zinaonyesha brands, labda ile Louis V inaonekana sana, make sure nguo nyingine ambayo utaivaa ama utaimixia hiyo brand yake isionekane kivile.
Yes. Yeah.
Na siku hizi ndio maana watu wengi wamekuwa wana minimize brands zao. Yaani nguo nyingi ukinunua na ukiangalia kuanzia mara ya kwanza kabisa ambavyo zilikuwa, wao walikuwa wanatoa let's say Louis V, wanatoa nguo ambayo brand yake ndio imekaa sana pale juu, yani inaonekana likubwa. Kwa siku hizi wengi wamekuwa wanazipunguza, wanaziweka kwa udogo ama kwa uchache, kwa sababu watu wengi wamejua kwamba ni dhambi kubwa sana kuchanganya brands.
True brand.
Labda umeona una suruali yako nzuri ambayo ni ya Prada, and then ukapata t-shirt yako kali ambayo ni ya Nike.
Okay.
Sasa hebu tufanye hapo, li Nike liko likubwa linaonekana, Prada kubwa inaonekana, labda chini pia umetupia kiatu kingine labda kutoka Adidas. Hebu imagine hizo brands.
Sinakuwa Prada, Nike, Adidas.
Sasa hicho ni kitu ambacho hakitakiwi. Hutakiwi kumix hizi brands. Make sure unavaa brand moja ama hizo nyingine ambazo utavaa basi ile logo yake isiwe inaonekana sana. That's all today bwana kwenye upande wa Fashion. Mimi naitwa AM_Kiki the Blackbird.
Sema safi sana na shout sana kwa washikaji zetu wale ambao miaka ile ya nyuma walikuwa wanavaa kama Kiki alivyosema, mabrand yanakuwa makubwa, ila wale waliovaga zile t-shirt zile brand kubwa imekaa hapa mbele imeandikwa FILA. Bana nyewe mna power sana.
Bonge la logo.
Bana nyewe mna power kweli kweli wanangu. Anaitwa John Case by the way, zamani alikuwa anajiita Big Bone bwana.
Chris on the beat.